Hongereni kwa ushindi wa goli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons.
Mbona umepoza, hujapenda?
Semaji sijapooza, semaji nataka nifurahie.
Fly.
Mimi sio Simba.
We nani?
Mimi F.
Nimekuelewa. Hongera mtu wa Ihefu.
Shukrani sana. Semaji, umekuwa mchezo aina gani? Umetangaza jana kwamba mnakwenda kufunga mwaka kwa burudani, kwa ushindi mkubwa. Wana Simba waje wapate burudani.
Ya, tuliwaita wanasimba waje washuhudie maajabu. Unapotaka kufanya maajabu, unapotaka kumnyonga mtu, unapotaka kumpelekea mtu pumzi ya moto, inapendeza watu wakiwa wengi uwanjani. Na kweli wanasimba wamekuja kwa wingi uwanjani hii leo, wameona balaa zito ambalo tumewapelekea Tanzania Prison. Tulijua kwa ubora tuliokuwa nao na kwa mbinu tulizokuwa nazo, tulifahamu ya kwamba hii leo tunakwenda kuwa na mchezo mzuri na kusalimu mchambuzi bora mwaka 2022.
Hajasema kweli shughuli yao imeishia hapa.
Ngoja kwanza, huyu sawa, afisa habari bora kwa mwaka 2022 anataka kutoa announcement.
Anatoa announcement.
Hata kutoa.
Pengine kispika kimechangia kuwa msemaji bora, afisa habari bora.
Announcement inasema hivi: Wilson Oruma ndiyo mchambuzi bora kwa mwaka 2022. Hongera kaka. Kazi nzuri.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Oruma, umeipokea? Umeipokea kwa mikono miwili.
Yes, nimepokea kwa mikono miwili. Wala hiyo haina wasiwasi. Yes.
Na limeisha hilo.
Shughuli ya Prison imeishia hapa.
Ah, shughuli yao imekauka. Wewe kwani wewe hujaiona? Mnyama wa moto. Mnyama wa moto.
Sawa, turudi kwa Ahmed, ulikuwa ukizungumzia namna ambavyo mmeshinda goli 7 leo.
Yes, tulifahamu kwa namna ambavyo tumejipanga na namna ambavyo tumejiandaa, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kufanya mauaji makubwa hii leo, na kweli imekuwa hivyo. Prison pamoja na ugumu na ubora waliokuwa nao, lakini wameingia kichwa kichwa, wamekutana na mnyama ambaye ana hasira kali, mnyama ambaye anataka kuwaacha mashabiki wake wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mwaka 2022. Mnyama ambaye anataka kuwapa zawadi mashabiki wake, na kweli hii leo wachezaji wetu wametuheshimisha, wamepiga mpira mkubwa na hatimaye tumepata magoli 7, magoli mengi kuwahi kufungwa Tanzania Prison tangu imepanda daraja, na ni magoli mengi tangu kuanza kwa ligi msimu huu, na ni mechi ya kwanza inatoa hat-trick 2 Simba Sports Club, na Simba ndio timu ya kwanza Tanzania hii kuwa na hat-trick 3 kwenye timu yake. Tuna hat-trick ya Moses Phiri, na hat-trick ya John Bocco, na hat-trick ya Saido Ntibazonkiza. Saido ametumia dakika 90 tu kupata hat-trick, lakini amewahi kuishi Kigamboni huko, amekaa miaka miwili hajawahi kufunga hat-trick. Ni kwa sababu Simba amekutana na mafundi wenzie, amekutana na Chama, anampa pass alafu anamwelekeza pita pale. Umenielewa eh? Lazima afunge hat-trick na atafunga sana Saido.
Unasemaje?
Saido Ntibazonkiza atafunga sana. Ana hiyo akili ya kufunga, ana huo uchu wa kufunga na anatunzwa vizuri, lazima atafunga. Mmemwona hii leo kavaa jezi nyekundu, kapendeza, kanoga, kanawiri ndani ya siku chache. Hiyo ni Simba Sports Club. Hatumzeeshi mtu, tunamtunza.
Alisema kwamba anatamani kucheza na Clatous Chota Chama. Leo tumewashuhudia kama walishazoeana kabla ya leo.
Yani kila mtu anapenda kucheza na Chama na kila mtu anapenda kucheza Simba Sports Club. Amefanya mazoezi siku tatu. Siku ya kwanza Mwanza na hapa Dar siku mbili. Siku hizi lakini ukimwangalia ni kana kwamba amezaliwa Simba Sports Club. Ni kwa sababu anacheza na mafundi. Yani Muzamir anajua Saido mikimbio yake ile pale nimwekee pale. Shabalala anafahamu. Okay, Saido speed yake kukimbia hii nimwekee pasi gani. Kwa hiyo ukicheza na mafundi uhitaji muda mwingi kufundishwa. Mnaelekezana tu. Yani ukisikia mafunzo ya vitendo kazini ndo haya hapa.
John Raphael Bocco, hat-trick nyingine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, magoli 3, goli 9 pale, akimzidi kidogo goli 1 Moses Phiri.
Bocco na goli 9 eh?
Yes.
Waandishi mtusaidie sana kuhesabu, sababu Simba tunasahau, watu wanafunga kila siku. Hat-trick ya pili ya John Raphael Bocco Adebayo. Huyu ndo mshambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania hii tangu hii nchi imeumbwa. Atafunga na atafunga sana. Ni captain wetu Johnny Johnny yes papa. Ana ubora usiomithilika, ana kiwango kisichoshuka na atafunga sana. Na hivi sasa
Na kama vile amerejea upya.
hajawahi kupotea, hajawahi kupotea. Kwa hiyo huwezi kusema amerejea upya, anaendelea pale pale alipoishia.
Mlizungumza namna mnataka kwenda kumsajili mshambuliaji pamoja na kiungo mkabaji. Watu wana hofu na Manzoki. Kuna mtu amenipenyezea hapo anasema kwamba wanasubiri kule China, kuna siku ngapi zinahesabiwa. Watoe hofu mashabiki wa Simba.
Kimsingi ni kwamba raha walioipata leo mashabiki wa Simba kwa kumuona Saido, niwaambie tu bado kuna raha mara 1000 zinakuja ndani ya Simba Sports Club. Kuna watu wanakuja ndani ya Simba Sports Club ni wa moto kuliko Saido Ntibazonkiza. Huko tunakoelekea msitu utawaka,
Mnakoelekea.
moto utawaka.
Prison umeingiaje? Umesema umekuja kichwa kichwa.
Prison wameingia kwenye mfumo wa Simba Sports Club tukampiga goli 7. Na nilisema na narudia tena kusema, a modern football is about tactic, technique pamoja na quality. Ni mbinu, ubora pamoja na tactic. Sio hamasa wala ahadi wala mzuka. Unaweza mzuka ukakusaidia kwa dakika chache, hamasa inaweza ikakusaidia kwa dakika chache, lakini kama hauna quality utafungwa tu na Simba. Kama hauna mbinu utafungwa na Simba. Kwa hiyo tulijua tu kwamba waache waahidiane zawadi, sijui bonus, sijui na kitu gani, lakini Simba haiwezi kufungwa na ahadi ya timu nzima ambayo ni sawa na mshahara wa Jimson Steven Mwanuke.
Nilikuona ukienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Tueleze hali ya Inonga, pengine umeshasikia chochote kutoka kwa madaktari?
Nilikwenda kuwapongeza vijana wetu. Leo hii wametuheshimisha sana sana, yani wametufanya wana Simba tutambe mjini hapa, wametufanya wana mapema wana Simba tumeshaingia 2023, nasubiri nini tena?
Na mposti Happy New Year kabla ya muda.
Kwa hiyo baada ya kuwapa hongera wachezaji wetu, nikaenda kuona hali ya Inonga Baka, ameumia sana, amechimbika kwenye eneo lile la mguu baada ya kuchezewa rafu. Lakini kitendo cha kufurahisha ni cha mchezaji wa Tanzania Prison ambaye alimchezea Inonga Baka, Samson Mangula, alikuja kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na kumwomba msamaha Inonga. Haibadilishi kitu, lakini kwenye ile wanasema fair play,
Fair play. Hata pale kwa mashabiki wakati anatoka alikuwa
amemwambia Inonga, sikudhamiria, naomba unisamehe. Ameomba msamaha pale, ametumiza, lakini kwa kitendo cha kishujaa alichokifanya, sisi kama Simba tumemsamehe, na tunamkumbusha tena wakati mwingine awe makini zaidi, kwa sababu angeweza kuumia vile vile hata yeye. Namna ambavyo ameingia ilikuwa ni mbaya, lakini as long as ameomba msamaha, Simba hatuna nongwa. Simba ni watu fulani waungwana hivi wastaarabu, kuanzia vijana mpaka wazee wa Simba wote wako maridadi. Tumemsamehe Samson Mangula.
roho safi.
Kiroho safi ni football.
Nasikia jezi nyekundu hata ukivuka maji ukivaa zinakupendeza.
Rabaika. Rangi nyekundu hakuna ambaye inamkataa.
Hakuna ambaye anamkataa. Semaji.
Swali lako ulikuwa unaelekea wapi? Labda twende straight kwenye swali.
Mimi mashabiki wamepiga kelele hapa baada ya dakika 90 kuwa ukivaa jezi nyekundu hata ukivuka maji lazima upendeze.
Amesema kwenye kuvuka maji.
Unamzungumzia Faisal eh? Amevaa jezi nyekundu kapendeza. Amependeza kweli.
Sasa
So unavaa jezi kama majani ya mgomba.
mlishawahi kuwa na kupata huduma ya Luis Jose Miquissone. Tumesikia tetesi yuko upande wa pili, Konde Boy anarudi pale.
Konde Boy.
Semaji unafanyaje?
Wanajitekenya alafu wanaruka.
Semaji unasema?
Umenielewa?
Kwani hawezi kupata huduma yao?
Jose Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly. Mchezaji wa Al Ahly.
Na ulisema Konde Boy yule ambaye ataweza kucheza pale sijui ni yupi?
Amelowa.
Aloimba ameloa.
Ndo pekee wanaweza wakampata kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Lakini rais wao amesema wana uwezo wa kuongea na Al Ahly wakavunja benki na wakaweza kumkuta.
Kupata vichekesho kama hivyo, bonyeza namba 5.
Kupata vichekesho kama hivyo?
Bonyeza namba 5.
Utavikute huko.
Wangevunja benki kwa Faisal kaka, wasofanye watu wajinga.
Yanazungumzika wanasema kwa Faisal.
Na nani? Wanazungumza na nani?
Na Faisal.
Unadhani yeye achoki mateso? Amepumzika.
Semaji, kwani kuna mateso? Maana semaji utaambia Saido alikuwa amepauka hivi.
Alikuwa amefubaa Saido Ntibazonkiza. Alikuwa haeleweki, ni mzee. Yani alikuwa haeleweki, yani alikuwa ameshapotea kwenye ulimwengu wa hii dunia. Lakini nimemwona amekuja Simba, mashallah, alhamdulillah, amenawiri, amependeza, anacheza kwa furaha, anatabasamu, familia yake na furaha. Hii leo Burundi nzima wana furaha kwa Yeah man, Burundi nzima wana furaha hii leo kwa Saido Ntibazonkiza kucheza na Simba ndio ndoto ya kila kijana wa Afrika Mashariki na Kati, kusini na jangwa la Sahara hadi kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika.
Na jana ulisema alikuwa anamsubiri Saido.
Kila mtu angetamani kucheza Simba kwa sababu wanaona mafanikio wachezaji wa Simba, wanaishi nao mitaani huko, wanaona tofauti ya kucheza Simba na kucheza timu kama boarding school. Tuendelee.
Kulikuwa na taarifa kwamba Geita walikuwa wakihitaji huduma ya Kibu Dennis Prosper, na pia mlisema kwamba kwenye dirisha hili kuna baadhi ya wachezaji wataondoka.
Nikukatishe tu, Kibu Dennis haendi popote na Geita tulishawajibu kwamba Kibu haendi popote, yuko hapa hapa Simba, ana kazi kubwa ya kufanya. Tuna Champions League huko mbele, Kibu atatufaa.
Wapinzani wenu wamesema
Tumalize, nataka nikamwagilie moyo.
wanamchukua Akaminko na Kipe Junior, dabi patawaka moto.
Madhari haituhusu Simba, waache waendelee.
Tufunge na Mapinduzi, mnaiendeaje huko?
Mapinduzi tutazungumzia baadaye. Leo tunasherehekea kwanza goli 7.
Leo mnamwagilia
7 si mchezo.
Happy New Year semaje?
Na wewe pia.
Asante.
Shukrani sana.